Nini? Unasikia hiyo?
Nini?
Hebu sikiliza, sikiliza. Twende.
We. Mbona tabia mbaya wewe?
Hebu twende tuwasikilize bwana.
We.
Hebu twende tukasikilize.
Wezi hao. Pumbavu zenu.
Shemeji. Shemeji. Shemeji.
Hivi nyinyi kila siku mnakopo kama nyani, kila mtawi mmetaki kudandia. Nyinyi mtabadilika lini?
Sasa kaka Mzugu, kwani shida iko wapi? Sema tunaenda zetu kula mishikaki pale, tukapita pale tukachukua vitango tango tukatafuna tukarudi nyumbani.
Usimwambie ukweli.
Hatutaki kula matango.
Tatizo unajua. Mimi naogopa hapa.
Wewe nisikilize. Mimi sio mtoto mdogo kama unavyofikiria. Mimi ni mtu mzima. Najua baya, najua zuri. Hasa wewe Okana wewe. Wewe ndo akili zako sio nzuri kabisa wewe. Wewe ndo unafanyisha huyu mpaka apotee.
Huyo.
Na wewe kelele.
Hii dunia mimi nitashindwa kuwafunza ila ulimwengu utawafunza. Nawaambia kabisa wadogo zangu. Maana nimezungumza nimechoka, nimezungumza nimechoka. Sasa hivi nawaachia. Sasa labda tunawaambia kitu kimoja. Yule mzee amekuja.
Sasa kwa yule mzee atutafuta nini sisi? Unajua sisi hatujafanya kitu chochote bro. Yaani I swear by the name of God. Hatujafanya kitu chochote. Au tumefanya nini sisi? Aka.
Hamjafanya kitu chochote? Sasa kama hamjafanya kitu chochote sawa. Mjomba wake mmempeleka wapi?
Tumemrudisha.
Bro, sisi hatujafanya kitu chochote. Na huyo mzee alikuwa anatufuatilia muda mrefu tangu wiki iliyopita, eh? Lakini sisi hatujafanya chochote wala mjomba wake hatumjui kabisa.
Sawa. Si mmekuwa? Si mnajua sana? Wacha ulimwengu ndio utawafunza.
Wewe unataka vipi?
Hebu sikia. Yaani usiniletee ufala kabisa, nitakuja nikupige mabao. Sasa unataka kuropoka hapo mbele ya bro ili iweje? Tulia sasa.
Tatizo.
Kwani minyagi si ya kwako?
Leo ndo siku ya mwisho kukuogopa. Mwenyewe unajua kukaza.
Eh?
Mtu angi tu.
Kwani nataka kwenda kudinya huko? Ni mimi. Mimi sina chombo yangu ile safi.
Haya, endelea kukitumikia choo. Endelea kushusha minara basi. Bwege wewe. Asubuhi shehe.
Salama. Okana, vipi yule mzee mmemfanya nini?
Ah, yule mzee hatuna shida nayo yoyote. Yeye tu ndo mkorofi. Sisi hatuna tabu naye kabisa.
Nadhani mnamfahamu vizuri jinsi ukorofi wake yule mzee alivyo. Isije mkatafuta mambo hapa tukashinda kuyamaliza.
Sifikiri kama tutafika huko. Hata hivyo jana usiku tulishamalizana naye. Sasa hivi hatuna ugomvi naye kabisa.
Sawa, tuachane na hilo. Sasa vipi kuhusiana na mimi?
Kuhusu nini tena?
Naye. Kuna kitu gani ambacho hukifahamu? Au unataka mimi niongeeje mpaka unielewe? Au unataka mimi niongeeje mpaka wewe unielewe?
Nisikilize Shemu. Hicho unachotaka kukifanya sio sawa. Alafu wewe ni mke wa kaka yangu najua. Naomba ujishikilie. Tutakuja kuharibiana bure hapa. Shemu. Oh, tayari. Tuondoke.
Haya, unaenda wapi sasa hivi? Kwa utaratibu tu naomba uniambie unakwenda wapi. Maana jana umerudi saa 8, leo unatoka saa 12 alfajiri, unakuwa unajichukulia maamuzi tu. Yaani unatoka asubuhi hujafanya kazi yoyote huku ndani. Kwa sababu dada yako hayupo, usafi hujamaliza, unaamua unajiamulia tu kutoka. Yaani utoke saa 12 utoke, saa 1 utoke, saa 8 usiku urudi, alafu nikuangalie tu. Lekage tuja. Unaenda wapi? Nakuuliza unaenda wapi?
Naenda hapo.
Ya. Wapi? Najua kama unaenda hapo, lakini ni wapi? Kwa kina nani?
Shemeji, naenda pale kwa rafiki yangu,
Rafiki yako nani? Rafiki yako nani? Naleko bucheshi.
kwa kina Okana.
Ah, kwa kina Okana, si ndio? Ndio wanaokupa jeuri uamue ni muda gani unaweza kutoka na muda gani uamue kurudi kwa sababu dada yako hayupo, si ndio? Yaani Okana ananiletea dharau kwa sababu ni Okana, na anakuja kwangu anakuja kufanya dharau kwa sababu ni Okana, si ndio? Sasa nisikilize vizuri kwa umakini zaidi. Wameruka sarakasi kwenye transformer. Kitakachokuja kuwatokea ni kuwalipukia wafe kabisa na kuwa weusi. Watu wasitamani kula nyama tena. Na wafata huko huko. Rudi ndani, hauruhusiwi kutoka hapa. Na ukitoka wewe na dada yako na wapiga taraka na shangazi yako na mjomba wako. Go back inside. Nikapambane nao wanaojiita kina Okana, sawa?
Sawa shemeji.
Inabidi ufuate sheria.
Kaka. Mambo. Vipi Nini?
Hamna kitu. Kwani vipi?
Sawa. Hivi Karen, kuna taarifa yoyote umepata kuhusiana na Tamika mpaka sasa hivi?
Hapana, sijafahamu chochote mpaka sasa hivi.
Okana, yani kadri muda unavyozidi kwenda, matatizo ndio yatazidi kuongezeka. Tusipoteze muda jamani, twendeni tukamtafute.
Yaani shemeji yangu kakataza kabisa nisitoke hapa. Na nikitoka anaanza kanikata hata kichwa.
Ukisema uzingatie shemeji yako hapa, hatutoboi. Na huyu kashaharibu, na hajaribu peke yake. Hayo mashaka sasa hivi ni ya kwetu sisi sote watatu. Yaani hapo sisi sote tunahusika.
Ni kweli. Alafu kitu kingine, Karen, inabidi muonee huruma mtoto wa kike mwenzako. Tokea jana mimi sijapata usingizi kusema ukweli. Mpaka sasa hivi unavyoniona. Unaanzaje kuwa na ujasiri wa kusema kwamba mjomba kakukataza? Hem, twende.
Yaani anakaa anatafuta matatizo mengine. Kila siku nyie, lakini mimi hapa shemeji yangu anataka kunifokea sio muda. Ila sawa tu.
Hodi hapa. Hodi.
Karibu.
Hivi hapa Mzugu nimemkuta.
Hapana, ameshatoka.
Ametoka, si ndio? Sasa taarifa niliyoileta hapa ni nzuri lakini ni mbaya pia. Sawa? Akija umwambie kwamba awaambie hao vikaragosi wake waachane na shemeji yangu. Maana mimi wanavyonichukulia ni mtu mdogo lakini ni mkubwa sana nikifanya maamuzi. Na siku zote mtu wa mwisho kufanya maamuzi ndio anaonekanaga mbaya.
Mimi nimekuelewa, lakini ni vyema ukamsubiria mwanamume mwenzio uzungumze naye, maana mimi sina msaada wowote.
Olenigwa. Olenigwa. Yaani uko nafuma na abulaga binge sana. Lakini sasa wanataka kunikumbusha ili niendelee kuwaua, ili watu wote wanichukie na waonekane ndemi.
Sasa wewe unatakiwa ukutane na mwanamume mwenzio ndio hayo maneno umpe. Mimi unavyoniambia kinjengo mimi naelewa nini sasa hapa? Hiyo ngunju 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 mimi naelewa nini?
Na kama ananitafuta ubaya, nitakuja kumuonyesha mimi ni mbaya kiasi gani. Uko nengilo kwani uko na arokano na babulaga binge. Sawa? Sina maneno mengi ya kuongea, taarifa utazifikisha. Usipozifikisha nitakuja kufanya vitendo.
Mimi
Usiniambie kitu chochote. Zifikishe taarifa zangu, zitafika. Naondoka kama ifuatavyo.
Vipi?
Subiri kwanza. Sikia. Hapa tukienda wote hapa, jao. Vitu mtume Karen aende, sisi tumsubiri hapa.
Okana, hivi una akili timamu kweli wewe? Unajua hili tayari ishakuwa tatizo. Yaani hapa tukifanya masihara kitakuja kuamka kiamba ndungu hapa, tutakuja kukimbiana. Twendeni wote.
Wewe vipi? Hivi inakuingia akilini kabisa. Sisi vidume wawili asubuhi asubuhi tukaingia kwa watu tunamuulizia mtoto wao.
Tupo na mtoto wa kike huyu.
Sio mtoto wa kike huyo. Wewe ungetaka? Wewe ungekubali? Oe.
Ulikuwa unatakaje?
Wewe Karen, wewe nenda. Sisi tunakusubiri hapa hapa. Chochote kitachotokea utakuja kutuambia. Nenda.
Auntie. Odi.
Karibu.
Shikamoo.
Marahaba, karibu kaa.
Asante. Shikamoo.
Marahaba. Na adabu hiyo imeanza lini?
Kwani anti mimi sinaga adabu?
Na niambie kilichokuleta kwanza.
Nikawa amenifuata Tamika, yupo?
Tamika. Kweli ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Wewe jana usiku si nimekuja hapo kamtorosha. Afu leo hii unakuja tena unamuuliza Tamika. Hivyo una akili kweli? Kichwani mwako mimi zina chaji?
Samani anti, kwani yupo?
Yupo ndani ndio.
Basi naomba kumuona.
Kitu ambacho ukijui wewe. Yaani kitu ambacho ukijui wewe. Mjomba wake amekasirika sana. Alafu vile vile hauwezi ukamuona. Cha kukusaidia tu au cha kujisaidia wewe mwenyewe. Wewe ondoka. Kabla mjomba wake hajafika hapa, maana akikukuta sijui atakufanya nini nadhani. Maana sielewi. Wewe nenda tu.
Anti, naomba nimuone tu mara moja tu. Mara moja tu anti.
Sio kama sikuelewi unachokitaka ni nini. Ila kwa kuokoa tu maisha yako. Wewe nenda.
Sawa. Msalimie basi. Kwaheri anti.
Alafu na huyu akikaa sawa huyu, dawa yake inachemka.
Sala huyu.
Unatoka na Sikiza nikwambie. Nataka niwaonesheni kwamba na sisi enzi zetu hizo tulikuwa ni mashababi kama nyie.
Sikiza, hebu lakini mwachie, unamuumiza huyu.
Nyie si mnajifanya vijume, mnajua kuchezea mabinti za watu. Leo nimekamata ama zangu ama zenu. Mnajua kuchezea madada wa watu, wewe tulia wewe.
Mwachie basi kwanza, mwachie.
Wewe tulia.
Mwenye makosa yule.
Wewe tulia.
Mwenye makosa yule.
Okana. Okana.
Ah, ndo nini tena?
Ndio nini? Okana umempigia mzee wa watu.